Imepanga kutekeleza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Nikishamaliza kuzungumza hayo maelekeo, ndipo nitakuja kwa hayo mnayoyategemea leo niyazungumze. Serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuona nchi yetu inapata maendeleo kwa manufaa ya Watanzania wote. Tumejipanga kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo imetuweka madarakani. Sote tunafahamu kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo inalenga kuiwezesha nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati unaongozwa na viwanda. Ili kutekeleza Dira ya Maendeleo na ilani ya uchaguzi ya chama tawala, tayari tumekamilisha mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka 2016-17 hadi mwaka 2020-21. Mpango huo unadhimiwa ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Lengo kuu la mpango huu ni kuhakikisha rasilimali na fursa za nchi zinatumika vizuri ili kujenga uchumi wa viwanda na kupunguza umaskini. Baadhi ya malengo mahususi ni kuimarisha kasi ya ukuaji mpana wa uchumi kwa manufaa ya walio wengi, kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, kuongeza fursa za ajira kwa wote, kuongeza upatikanaji na ubora wa huduma za jamii na kuongeza mauzo nje ya nchi hasa katika bidhaa za viwandani. Ndugu wafanyakazi na wananchi, baadhi ya masuala muhimu yaliyomo kwenye mpango wa maendeleo ambayo tunayatekeleza katika kipindi cha miaka 5 ijayo ni pamoja na kufufua viwanda na kujenga vipya, hususan vinavyotumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, teknolojia ya kati, nguvu kazi na ambavyo bidhaa zake zitatumia zaidi hapa nchini, ikiwemo viwanda vya nguo na bidhaa za ngozi. Aidha, tunakusudia mazingira ya uzalishaji na uendeshaji biashara kwa kuhakikisha tunajenga miundombinu ya nishati ya umeme, reli, barabara, maji, madaraja, vivuko, bandari, viwanja vya ndege, tehama na kadhalika. Mheshimiwa Mgaya alipokuwa hapa amezungumzia kuhusu swala la reli. Ndugu wafanyakazi, nina uhakika mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari kwamba tumepanga kujenga standard gauge mpya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na nyingine kwenda mpaka Rwanda na Burundi. Na bahati nzuri serikali ya China imekubali kutusaidia fedha. Lakini pia katika bajeti ya mwaka huu nina uhakika waheshimiwa wabunge watapitisha kadri watakavyoona, zimetengwa zaidi ya trilioni 1 fedha ambazo zitaanza kujenga reli kwa kutumia nguvu zetu. Hiyo ni baadhi ya mifano tu ambayo ninaweza kuitoa hapa. Tunalenga pia katika kuhakikisha kuwa panakuwepo na ardhi kwa ajili ya uwekezaji na upatikanaji wa rasilimali watu yenye ujuzi. Hali kadhalika tutaboresha sera, sheria, taratibu, uratibu na ushirikiano wa kiasi katika kitaasisi, wakiwemo ndugu zetu wafanyakazi. Maendeleo ya uchumi ni lazima yaende sambamba na maendeleo ya watu.